Homeboy. Una nini ndugu yangu?
Kumbe ni wewe.
Sielewi kitu gani kimekukuta ndugu yangu. Eh? Nini kimekukuta?
Wanasema kuwa uyaone. Mimi sasa sijui kama nimekuwa ama ninayaona, na sijui kama kila mtu anaona yale mambo mimi naona. Maana hata nikiona wenzangu yale ninayoyaona ni kama ndoto yani. Sielewi mimi mwenyewe yani.
Sikilize ndugu yangu. Wewe tatizo wapagawa mwanangu, wewe wapagawa. Hmm? Sasa sijui mimi nikusevu vipi mwanangu, yaani wapagawa mwanangu, hali ya maisha ndugu yangu, zoea kabisa. Chambo yako haya. Hayo unayosikia ya kweli ama kuna mengine juu yake?
Kwani wasikia nini wewe?
Nasikia siku hizi uko wazimu.
Na wewe ukiniangalia mimi nakaa wazimu?
Ndio hapo sasa nielezee.
Wewe sema tu yanayonipata ndio watu hawanielewi. Maana hata nikikuelezea pia wewe hutanielewa.
Sasa mimi nielezee, wenda nikakusaidia.
Haya. Sasa acha nikwambie. Mimi mwenyewe nilianza na ndoto. Ila baadaye hiyo ndoto ilikuwa ukweli. Namuona mtu mbele yangu. Na huyo mtu anapotea akirudi.
Ngoja ngoja. Unasema umeota ndoto gani uliota? Ya kizimu, ya kijini ama ya nini kwa mfano?
Mwenzangu, mimi nilipokuwa nimelala nikaota ya kuwa kuna msichana mmoja amesimama kwa njia. Unakumbuka ule msitu uko pale mbele pale? Nilipokuwa nimelala nikaota ya kuwa kuna msichana mmoja amesimama kwa njia. Unakumbuka ule msitu uko pale mbele pale?
Endelea kuongea nyinyi.
Ule msitu. Basi wakati napita huko nikamwona msichana mzuri sana kasimama mbele yangu. Mimi nikamuuliza tu tujuane. Badala ya kuniambia jina lake ananiambia stori zangu, maisha yangu, mahali naishi, mahali naenda. Sasa la kushangaza ni kwamba hakutaka kuniambia jina lake na tuliachana. Ila mimi kusonga mbele nikampata mbele yangu amekaa, wakati alienda nyuma yangu. Sasa swali ni huyo msichana nani? Na baada ya hapo sasa mimi nilirudi mbio kumuona amekaa, nilirudi mbio mahali nimetokea. Ile kurudi nikastuka, kumbe nilikuwa kwa usingizi. Sasa nilipostuka katika hiyo usingizi, nilianza kufikiria kwa nini naota ndoto hiyo tena mchana. Ile katika pilika pilika zangu za kupita hapa na pale nikakutana na Ajiwa. Ajiwa nilipokuwa nataka kumwelezea, basi huyo alitokea yep, akaniambia sasa na siri zake. Sasa mimi nilikuwa naona ni ndoto, lakini akanitokea live sasa.
Na alivyotoka ulimuuliza chochote huyo jini wako?
Wewe thubutu. Wewe kuweza. Utawezaje muuliza mtu mwenye anakutokea ghafla hivi?
Ah, ndugu yangu, naona hizi stori zako hazina mpango, kama za kweli kama si za kweli. Sasa mimi naomba nikuache ndugu yangu.
Nilijua tu, na ndio maana nilitangulia kukuambia hata wewe hutanielewa. Maana hakuna atakayenielewa hili. Hata sijui nani atanisaidia. Haki. Hata mimi pia nimechoka yani. Sijui sasa niende wapi. Maana kila nikienda na shuku nitakutana na huyu jini.
Wewe peke yako ndio malaika wangu, au wengine hao photocopy, si wajua bibi.
Najua pia mimi nakupenda.
Nakupenda mimi, si eti wajua unanipenda, mimi nakupenda serious.
Hauna mwingine wewe?
Mwingine nimtoe wapi? Mwingine ni wewe.
Naweza kuwa anidanganya tu.
Kwa hivyo uniamini?
Ni wanadamu naamini.
Ah, uniamini? Uniamini?
Ah, basi nakuamini.
Sasa mbona ulikuwa unasema na mwingine?
Ah, furahi basi.
Ah,
Enjoy baby. Wanichukulia vipi baby wangu wewe? Mbona kama nikuogopa baby?
siwezi kuogopa.
Hmm? Ama wanishu na mimi nanywa.
Kwani unataka kunyoa ina isije kashikwa na mtu mwingine basi.
Ah,
Mimi hapa peke yangu.
kwa hivyo umeona alama ya mtu hapo, umeona alama ya mtu hapo.
Ikishikwa mimi nainyoa.
Umeona? Ukisikia mzee anakuchokora utajua mwenyewe.
Hata uongei. Uongei nyamaza.
Ah, ah.
Ah, Feli, mambo?
Hey, boy.
Mambo.
Poa sana. Mbona sisi uko mbio hivyo boy, una story na sisi?
Achana nayo, siku hizi wafuta bangi naye. Wale kushindwa na maisha.
Tafuta bangi.
Mm.
Babe. Mbona boy anatupita hivi?
Achana naye yule, si wajua mpaka yule afuta bangi yule siku hizi. Wewe sikia wapi mtu anaota jini alafu jini amtokezea.
Hata jini.
Bana, wale wanashindwa maisha yule.
Toba. Tangu lini?
Maisha yamlemea bangi zake huko akuja kuletea watu tu bangi oh.
Sema ukweli.
Nakwambia serious, yule ni mshamba tu wa kawaida. Maisha imemlemea, pengine alikuwa ataka shilingi 10 yangu, mimi hapa kwangu atoboi.
Usiseme hivyo, labda basi waumwa. Hata ungemsaidia mwenzako mpeleke hospitali.
Basi baby, leo tuende kanipe vitu baby.
Hey, wewe nao unapenda kweli.
Ah, twende bana, si wajua.
Kesho, kesho.
Ah, twende. Twende baby.
Wapenda sana we, aki wewe.
Heri pia tungeenda sokoni. Hapa tena hapana maembe ya kula, ni heri pia tungeenda sokoni.
Mami bado msimu wake bado. Ukifika tu utakuwa watu watakuwa. Mimi naona hata nitaza kijijini kwa mdogo. Maana hapa kijijini pamenikera kweli.
Bila kujua tu. Umeshindwa kumpata homeboy ndo wanataka kutoroka.
Kwanza koma, homeboy homeboy mwanzo siku hizi simtaki tena. Sina haja naye tena, nishamchoka kabisa huko ni kijijini naenda tu mwenyewe kwa hiari yangu.
Nakujua tu anidanganya. Wewe atoroka kwa ajili yake.
Eti natoroka kwa ajili yake. Yule naye mwanaume kumgombania eti nibaki kwa sababu yake. Hey,
Mbona pale kwa wabishana na yule mwanadada?
nilibishana naye tu lakini sina haja naye tena. Mwanzo mtu mwenyewe hana, sasa nimpeleke wapi?
Ami, mbona kwa wamgombanie?
Eti namgombania my handsome wajazana tele tele. Nimgombanie yule, kwani yule ana kipi cha kunipatia mpaka nimgombanie?
Wewe sema hivyo post ya kulia.
Eti nasikia kulia. Pesa hana, hana nyumba, hana gari, hana gari nzuri. Si bora tu ningeenda nikatafuta ambaye ana maisha mazuri mwenyewe nikala raha.
Wow. Mambo zenu?
Poa.
Uko poa? Uko poa?
Poa.
Mbea mpya basi.
Umbea gani?
Ah, mimi nimesikia homeboy akili yake kama imerukaruka, kama imechizika.
Aliyekwambia ni nani? Mwanamume mzima kusambaza umbea umbea tu.
Aliyekutuma hapa ni nani?
Mambo ya homeboy najua. Haina haja kuleta umbea tu. Mwanamume mzima tu kazi kusambaza umbea, hata haya hauna. Tena siku zingine ukome kupeleka peleka umbea. Sina haja na umbea wote ambayo nitazungumza. Upo.
Nyinyi mnaringa, najikuta nyinyi peke yenu hapa kijijini.
Mwanamume mzima wewe pia si uondoke. Na unatuombea.
Eti mwaringa, wewe unaye kama huyu ambaye wasema yuaringa. Wewe mwenyewe una msichana hata. Mwanamume mzima tu kazi kutafuta wanawake. Ambao watakuhitaji ama ambao watakuombea. Mwana msichana huna. Hauna hata sura kutafuta msichana ambao ukasema kama huyu, ama ushapita na msichana wako tukakuangalia tukakuona ukasema naye huyu na apata msichana wake ndio huyu.
Umbea iwapenda.
Ndio, ondoka baba, tukuhitaji tena hapa, tuje na umbea wako.
Si uondoke. Ondoka.
Ovyo.
Ovyo.
Kwani dada, unataka nini kutoka kwangu?
Wajifanya mbea sio? Yaani wewe ndo redio hapa. Mtu asiyekuwa na redio wewe ndo amsambazia umbea, wamfikishia bila hata wewe mwenyewe kutafuta. Huo umbea wako usipoacha, nitajua cha kukufanya.
Wewe tena kulala na barabarani.
Hai, haki bebi, afadhali nimekuona leo. Naona nitatulia, roho yangu itatulia mahali.
Eti mpenzi, mpenzi wako nani? Mimi ndo tushachana, upo? Sina tena mahusiano na wewe na wala sikuhitaji katika maisha yangu.
Kwa hivyo jamani, jua mapenzi yanaumiza, na mimi nimekuchagua wewe tu peke yake. Hao wengine mnaoniambia mimi siwajui, haswa huyo msichana mnasema nilikuwa naye, wala simfahamu. Sasa waniumiza. Hebu nisamehe kama nimekosea jamani, nipe another chance, nikupende tena, nipende kama vile tulivyokuwa tumependana. Mimi siwezi chagua mwingine kando na wewe, moyo wangu umeridhia wewe tu, na mimi nimehakikisha huyo msichana mnayemniambia, nikimwona nitamwambia mbele yako kwamba mimi simpendi, nakupenda wewe, ni ile tu simjui.
Eti umjui. Hivyo hujaelewa wewe. Mimi kurudiana na wewe ama kukupenda tena, labda nizikwe nifufuke niamke ndo nitakupenda tena. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Eti mapenzi yanaumiza. Pale uliponiumiza kwa dhana mimi sikuumia. Tena unikome kunifuatilia. Sikuhitaji, sikutaki. Acha king'ang'anizi.
Naomba mpenzi unisamehe, kwani nilikosea wapi? Na ni kosa gani gumu lisilosameheka? Naomba tafadhali nisamehe.
Nilikupenda kwa moyo wangu mmoja na nimekukataa kwa moyo wangu mmoja. Kwa hiyo nikome, tuheshimiane, usinifatefate, sikujui unijui.
Haki hao watoto wa 2000 watanimaliza. Sasa huyu naye sijui alitokea wapi, anakuja kuniharibia ndoa yangu, na vile nilikuwa nimempenda huyu msichana. Hivi atakubali kweli kurudiana na mimi? Haidhuru, nitamfuata huko huko kwao.
Niambie shosti.
Poa.
Nakuona siku hizi wanawiri kijora, nakwambia. Nakwambia leo nimekutana na huyo homeboy akijalia tu mtihani mtihani. Kama siku yaisha wakati tena kakonde mpaka afe kabisa.
Lakini uliokuona pamoja, labda uliona vile yule msichana kwa amuulizia.
Hivi unaona ni rahisi tu?
Yule msichana huenda alikuwa anatuchora tu, huenda alikuwa anajua wewe ni msichana wake, na ndio maana akakwambia hivi, anataka mwachane tu.
Huenda ni kweli venye nilimuona, huenda amechanganyikiwa.
Naomba urudi kwa homeboy, maana kwa nilivyomuona ana ubaya na mtu. Rudi tu shoga yangu, nakushauri, ama nimpende mimi? Kumbe umechanganyikiwa wewe. Mimi kwa nasema tu kama umeshindwa na mtu.
Baby wewe. Najua wewe. Mimi nakushukuru sana.
Nishukuru sana. Nimeshukuru, nimeona nisikia vizuri, mwenyewe nimeenjoy. Shukuru tena, mimi nakuahidi tu mpenzi wangu. Tuendelee tu hivi na wewe na hakuna mwingine zaidi yako mpenzi wangu. Sawa?
Hey, lakini wewe na kuulize kitu.
Niulize mpenzi.
Leo ulikuwa umekula nini?
Kwa nini?
Acha tu.
Sasa tutaonana baadaye.
Haya sawa.
Mimi naishi hivi, baadaye tutaonana. Sawa?
Haya, love you.
Nakupenda. Mwah.
Wafanya nini hapa?
Kati yangu mimi na wewe, nani ndo yafaa muulize mwenzake afanya nini hapa?
Pia mimi nafaa nikuulize.
Jibu swali, nani ndo yafaa muulize mwenzake?
Sisi wote.
Nakuona siku hizi una kiburi.
Kiburi gani Mariam?
Umesahau tulichofuata? Ulitumwa kufanya mission na si mapenzi.
Kwani hii ninayofanya ni nini kama sio mission?
Umesahau masharti tuliopewa na wakuu? Haturuhusiwi kufanya mapenzi wala haturuhusiwi kupenda.
Ninajua ninachokifanya Mariam. Mimi si mtoto mdogo. Kila mtu alipewa jukumu lake. Mbona wanifuatilia?
Feli. Sasa hivi ambavyo wafanya wazazi wakijua, unadhani utafikiriwa vipi?
Kazi mlionituma naendelea kuifanya. Simngoje nimalize.
Unaleta mapenzi kwenye kazi.
Kwani ya kuhusu nini wewe? Alafu tena si niliambiwa nikae karibu naye ndio nilete taarifa. Nitailetaje kama sitakuwa karibu naye?
Sio kuleta mahusiano kwenye kazi. Hivi unadhani sijui mnachokifanya?
Nishakueleza. Kwani tatizo lako nini? Ama wamtaka pia?
Mi ndio kiongozi wako, afaa nisikize kile ambacho nitakwambia. Isitoshe hata kama wewe ni mkubwa, lakini ninachokwambia afaa ufuate, maana mi ndio kiongozi.
Unataka kuniambia wewe hauna hisia? Acha shobo bwana. Wafikiri mimi sijui chenye unaendeleza na homeboy.
Achana na mambo yangu, hayakuhusu.
Pia haikuhusu.